Habari mashabiki, habari dunia, habari East Africa, habari Tanzania. Kwa majina naitwa Director Sabi na ni mwongozaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Nipo mbele yenu leo mashabiki zangu kwa kuwaelezea vitu kadhaa ambavyo navyodili navyo. Nadili na YouTube content 100%, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwaeleza kazi zangu kadhaa nilizozifanya. Ningependa muweze kwanza kunifuatilia katika vyanzo vyangu vya YouTube, natumia kama Sabi Online TV. Unaweza ukaingia TikTok ukanicheki kama Director Sabi, Facebook unaweza ukanicheki kama Sabi Sam. Huko kote ni vyanzo vyangu vya kuweka kazi zangu. Nina kazi nyingi nilizozifanya kwa toka miaka kadhaa ya nyuma na mpaka sasa hivi. Nimefanya series nyingi tofauti tofauti, naamini ukiingia katika YouTube channel yangu ya Sabi Online TV utaweza kuona kazi kadhaa nilizozifanya na naendelea kuzifanya. Leo nipo hapa mbele yenu kuweza kuwaeleza juu ya kazi yangu hii inayofanya sasa hivi inaitwa Kikulacho. Ni kazi ambayo ukiangalia kwa jicho jepesi unaweza ukashindwa kuelewa fumbo lililokuwepo pale ndani, ila ukiangalia kwa jicho la ndani utaelewa kabisa kwamba nini tumezungumzia na nini tumewakilisha kwa wananchi, imradi wao wajifunze kupitia kazi hii, sababu maisha tuliyoyaigiza katika series hii ni yapo katika jamii, yapo katika jamii kwa maana fulani nayosema kwamba tunaweza tukaaminiana, tunaweza tukamwamini mtu, tunaweza tukaamini rafiki, tunaweza tukamwamini ndugu, lakini tusimjue mbaya wetu ni nani katika maisha yetu. Siku zote tunaanguka katika maisha bila kujua ni nani aliweza kutuangusha. Sasa series kama hii ukiangalia inaweza kukuonyesha ni nani anaweza kukuangusha katika vitu unavyovifanya, iweze kwenye kutafuta riziki, iweze katika maisha yako kiujumla, mahusiano, inaweza katika maisha yako ya upandaji wa kibiashara. Ni vitu ambavyo ni vingi sana vinavyozunguka katika jamii, ila usijue source ya nani anayeweza kusababisha wewe usifikie malengo ambayo unahitaji. Nikiwa kama director, nikiwa kama mtunzi wa story, nikaamua kutunga story inaitwa Kikulacho. Ni series ambayo inaweza kuzungumzia maisha ya mtu ambaye anatarajia kupata mtoto. Yaani katika ndoa yake alitafuta mtoto kwa hali na mali, akafanikiwa kupata ujauzito. Lakini sasa ndani ya ujauzito huo akapitia changamoto nyingi sana, kutokujua nani anamletea changamoto hizo. Ni ndugu yake ambaye yeye alimwamini kama mdogo wake na kumkaribisha katika familia yake ili aweze kuishi naye, kujisikilizia ujauzito wake. Haya yapo katika jamii, yapo sana. Simaanishi kama ndugu wabaya au marafiki wabaya, lakini inatufundisha nini hii series? Inatufundisha kwamba unaweza kukaa na mtu usimwamini kupitiliza. Amini pale ambapo unahisi unaweza ukaamini, ila usiamini katika misingi ya kupitiliza kwamba huyu hawezi kuwa mbaya kwangu, sababu dunia imebadilika sana. Nikiwa kama director na kukaribisha kuweza kuifuatilia series hii ya Kikulacho kokote unapokuwa, iwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na kokote pale ulipo. Ninachokuomba uweze kuingia katika channel yangu Sabi Online TV kuweza kuitafuta series inaitwa Kikulacho na uiangalie na utoe komenti zako pale, sababu tuendelee kujifunza, na pia uweze kuwashare watu linki wengi waweze kuona kazi hii. Nitafurahi kazi ikiwafikia watu wengi. Sina mengi ya kusema, ni zaidi ya hayo tu, nikiwa kama director, na pia nawaomba muendelee kusimama na mimi, maana kuna kazi nyingi zinakuja. Kuna vijana wengi wana vipaji, wanatamani kufikisha ndoto zao. Nikisema niweze kuwataja kwa majina hapa nitafurahi, sababu mnaweza kuwajua. Kuna mtu anaitwa kama Kibangu, kuna mtu anaitwa Arifa, kuna mtu anaitwa Ndanda, kuna mtu anaitwa Nonje, kuna mtu anaitwa Chiku. Hao ni miongoni mwa watu ambao waliocheza katika series hii, na kuna mwingine anaitwa Plank, mtu hatari. Yaani hao wote ni watu walioshiriki katika kazi hii ya Kikulacho. Tuwape support, mnipe support, imradi tufikishe malengo yetu mbele zaidi. Nawapenda sana kama mnavyonipenda, nashukuru kwa kunifuatilia.